Tusomee hiyo Isaya hii.
Read for us the book of Isaiah.
Anza hapo 16 mpaka 10 mpaka 20 hapo. Isaya 1.
Isaiah 1:16.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Basi.
Wash you, make you clean, put away the evil of your doings from before mine eyes, says to do evil. Learn to do well, seek judgment, relieve the oppressed, judge the fatherless, plead for the widow. Come now and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. If ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land. But if ye refuse and rebel, ye shall be devoured with the sword, for the mouth of the Lord has spoken it.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema jiosheni, jiosheni maovu yenu.
He says, wash all your evil ways.
Jitakaseni, ondoeni uovu kati yenu.
Cleanse yourself and take away the evil in me.
Uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
The evil of your deeds not to be in my eyes.
Acheni kutenda mabaya.
Forsake doing evil. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Jifunzeni kutenda mema.
Learn to do good and seek judgment and righteousness.
Takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa.
Help the fatherless.
Mpatieni yatima haki yake.
Give the orphans their right.
Na mtendeni mjane mema.
And plead for the widow.
Mumutetee mjane.
Defend the widow.
Haleluya. Watu kama hawa hawatesi, hawahuzunishwi.
Hallelujah. Such a people are not grieved or afflicted
Hata wakumbuke kwamba mimi mume wangu angekuweko au baba angekuweko.
till they remember, could my father, my husband, could my father or my husband be there?
Mjane yatima.
A widow, the orphans.
Na ndio dhambi inatesa ulimwengu huu.
And that is a sin afflicting this world.
Ulimwengu una madhara mengi kwa sababu wajane na mayatima hawapewi haki.
The world has so many injuries because the widows and the orphans are not given their right.
Kwa sababu yeye hajui kututetea.
Because he can't defend himself, okay?
Unaposukuma mjane au yatima, hata aseme baba kama angekuweko na mama kama angekuweko, umwana wewe umeachwa na mama, ulikuwa unajihadhari kuenda kwa mabaya, maana ulikuwa unaogopa baba.
Whenever you kick away the widow or the orphan and question if my father could be there, if my mother could be there, you are a child left by your mother. You are cautious not to go to evil because you used to fear your father.
Leo baba hayuko, mama, lakini una mwenendo wa kuhuzunisha mama.
Today, your father is not there, but you have a conduct to grieve your mother.
Mama anaonya hata mwisho anasema, mwinyi mwanifanya hivyo maana baba yenu hayuko.
Your mother is warning and truly, and say, so you're doing this because your father is not around.
Je, kama baba yenu angeyuko ungefanya hayo?
If your father was there, could you be doing this?
Umetesa mjane, umeonea mjane.
You've oppressed the widow.
Majuto hayo ya mama hayo, kesho yana malipo ya huzuni kesho.
These regrets, your mother regretting that way, tomorrow they have a reward of sorrows.
Umtendee mama maovu, asikie fedheha moyoni mwako kwa njia zako mbaya, hata akumbuke kama baba angekuweko.
You do evil to your mother till she's broken her heart because you have crooked ways. Till she remembers, if your father could be there, my son or my daughter, could you be doing this?
Je, mwanangu ungefanya hivyo? Una mwenendo ya kumfanya mama atukanwe huko nje, unalala misituni huko msichana, unafanya yasiyofaa, mvulana msichana, hivyo unatukana wazazi.
You have your conduct to make your mother being insulted. You sleep in the streets as a girl. You do very worthless things. A boy or a girl, that way you're insulting your parents.
Baba hayuko, mama hayuko, hivyo unawatukana.
Your father, your mother is not there. That way you're insulting them.
Huo ndio uovu, anasema ondoeni.
That is the evil he says you take away from you.
Umeshindwa na dhambi zimekulemea, huwezi kumshinda shetani ukiwa peke yako.
When you overcome a sin, they've burdened you. You can't overcome the devil alone.
Kinasema chuoni heri wawili kuliko mmoja.
The Bible says better two than one.
Mwingine akianguka, mwingine anainua mwenzake.
When one falls down, the other one will raise him up.
Wa pili wako ni mhubiri.
Your second part is the preacher.
Isaya anasema njoo tusemezane, asema Bwana.
Isaiah says, come we reason together, says the Lord.
Hata kama una dhiki gani, hata kama una nguvu gani za dhambi, za laana, lakini ujaliwe ufahamu kuwa mtu wa kusemezana.
Whatever problem, tribulation you have, whatever force of sin you have, of a curse, but be enabled the understanding to be one who reasons out.